Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, leo nataka nikufundishe kitu kikubwa ambacho kitabadili historia ya maisha yako. Ukisoma kitabu cha Waefeso 6:10 hadi 20, anakuambia vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 hadi 16, anakuambia Mungu hunena na sisi kupitia ndoto na maono, japokuwa watu hawajali pale Mungu anapofunua masikio yao na kutia mafundisho yake. Lakini yote kwa yote, safari yako ya maisha, asilimia kubwa, hususan kama si 100 basi 90 au 50 au 60, watu wengi huwa wanaota, lakini ndoto zetu zimekuwa hazina nguvu, hazina mshiko, zinatishia, wala hatupati ile nguvu ya Mungu kupitia ndoto na maelekezo, kwa sababu ya maisha yetu tunayoyaishi yasiyompa Mungu utukufu kwa asilimia kubwa. Shetani halali, hasinzii, yeye anapambana, kwa sababu maandiko anasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Ndoto ya kwanza kabisa ambayo ni hatari, kwamba ni pigo lisilo la kawaida, ila adui anahitaji achafue maisha yako, ambacho hutakiwi kukubali, ni unapoota unakojolewa au unamkojolea mtu au mtu fulani anakojolewa. Mkojo huwa ni ishara ya harufu mbaya, ishara ya aibu, ishara ya shambulio la kiroho, ishara ya kukosa heshima. Ndio maana unaweza ushangae, kwa mfano, let's say mtu unakojoa public, utafanyaje? Inaonekanaje? Inaleta picha gani? Au mkojo ule wa mke labda umejikojolea, inaleta picha gani? Kwa unapoota unakojoa, ina maana au unajikojolea au unakojolewa, ina maana hiyo huwa ni ishara ya roho ya giza iliyoko ndani yako ya kutaka kukuletea aibu, kukushusha kiuchumi, kukuchafua, kuharibu hatima yako. Lakini pia inakuwa ni ishara ya dhambi, uasi, kutokuwa msafi mbele ya Mungu. Unachotakiwa pale unapoota mtu anafanya hicho au wewe unafanya, lazima jua adui anataka kushambulia heshima yako na utukufu wako na neema ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kutokubali na kuharibu kila mipango ya adui ya kukutengenezea aibu. Cha pili ni ndoto juu ya vitanda vya hospitalini. Unapoota ndoto ya vitanda vya hospitalini, hiyo inakuwa ni ishara mbaya kwamba ni roho ya magonjwa inakuandama, roho ya maumivu, roho ya mateso, roho ya kukosa afya njema, roho ya kukosa amani, roho ya kushindwa, roho ya hasara. Kwa sababu unapokuwa umeenda hospitali, kwa vyovyote vile kuna gharama zitatumika, lakini afya yako itakuwa sio nzuri, maisha yako yatapitia changamoto. Kwa hiyo Mungu anataka akuoneshe na kukutenga na kila roho za mauti ambazo zinaweza ziwe zinalenga kukuandama. Ndoto ya tatu ni ndoto unaimba msibani. Msiba huwa ni ishara ya kifo, ishara ya kukosa amani, ishara ya kuteseka, ishara ya kukosa furaha, ishara ya kushambuliwa kiroho na kukosa mwelekeo. Ndio maana unapoota maiti au unaongea na mtu aliyekufa au ndugu zako au wazazi wako waliokufa, unashangaa mambo yako yanaanza kuharibika. Kwa unapoota hivyo, ina maana unashirikishwa kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kuna uhusiano gani kati ya giza na nuru? Kuna uhusiano gani kati ya shetani na Mungu? Hakuna. Kwa hiyo unachotakiwa ni kukanseri. Ndoto ya nne ni ndoto mbu wapo ndani ya chandarua chako unapolala. Muda mwingine unaona wamejaa damu. Hiyo ni ishara gani? Kwamba shetani amevuka ile level ya kushindwa kuzuilika, kwa sababu chandarua, unapokuwa umelala ndani ya chandarua, ina maana ni ulinzi wa Mungu, ulinzi wa malaika unaokuzingira ili adui Asilete majanga kwenye maisha yako. Sasa unapojiona kwamba kuna mbu wameingia hadi kunyonya damu au kunguni wameingia hadi kukula damu, ina maana ni ishara ya giza inayolenga kukuletea magonjwa, kukuletea mateso, kukuletea maumivu, kukuletea hasara, kukuletea matatizo na kukutenga na neema na uwepo wa Mungu. Unachotakiwa ni kutokubali, kwa sababu adui anakuwa kazini kwa ajili ya kuteketeza na kuharibu maisha yako. Lakini ndoto ya tano ni ndoto ukiwa ukila mtu aliyekufa. Ulishawahi kuona mtu aliyekufa unaota unakula nyama za maiti? Kuna watu kabisa wanaota hizo ndoto. Ndoto ya kula maiti hiyo inakuwa ni ishara ya roho za giza, roho za kichawi zinakuandama. Ina maana watu wa giza wanataka wakuingize kwenye chama cha kichawi, wanakushirikisha kwenye vikao vya familia vya kishirikina, vikao vya kiukoo vya kutaka kukutengeneza, kukuharibu, kukuumiza, kukutenga na Mungu. Lakini pia ni uwepo, ninaonyesha kwamba Mungu hayuko upande wako, Roho wa Bwana hayuko upande wako, malaika walinzi hawapo tena. Ina maana shetani anapata mlango. Sasa jichunguze, angalia, je, unaishi maisha masafi au unafuatilia kusikiliza vitu visivyofaa vya hapa duniani? Inawezekana ni nyimbo za duniani, ni picha za duniani, ni pono za duniani, ni vitu vibaya vya duniani. Kwa hiyo anza kujitenga na mambo yote ya dunia, anza kujiweka karibu na Mungu, anza kutafuta hekima ya Mungu, na kwa hakika hapo ndipo Mungu ataweza kutengeneza mambo makubwa kwenye maisha yako. Unahitaji kuwa mwenye furaha hapa duniani, unahitaji kustawi na kuwa nyota, unahitaji kubadilika na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Usikubali kila wakati kuteseka, kuumia, kuhangaika na kukosa focus hapa duniani. Maisha yako leo ukigundua siri kwamba Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako, hautokubali kuteseka na kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Badilika leo na kupa uhakika hata ndoto zako zitabadilika. Mpende Mungu kuliko kitu chochote hapa duniani, na uwepo wako hapa duniani utathibitika na giza litajitenga na wewe. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.